Kazi ya uwakilishi ya wanawake haswa ni kugusa maisha ya binadamu kupitia rasilimali ama fedha ambazo serikali inapeana. Sisi ama mimi kama wakilishi wa wanawake Baringo County, serikali inanipa pesa niweze kupatia vikundi mbalimbali, vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana na vikundi ya wale watu wasiojiweza. Na katika hiyo hali vikundi ni mingi mno, vikundi ni vingi, watu wanatarajia mingi, pesa ambazo napewa ni pesa kidogo. Kwa mfano ubunge ninapewa milioni 6 kwa mwaka, ni milioni 7, alafu wakikata tax unapata milioni 6 na kitu inabaki. Na pesa hiyo unatakana kutumia kwa muda wa mwaka moja kusaidia watu wa eneo la ubunge moja. Kwa hivyo ukiangalia ile pesa ni karibu milioni 40 kwa mwaka moja ambazo unatakana kutumia kwa kaunti nzima. Na katika hiyo hali, kila wakati tukija tukipata pesa ya kupatia vikundi, kwa kila kuota ambapo ama robo ya mwaka ambapo pesa inakuja, unapata umeweza tu kupatia vikundi 60. Katika ile hali tuko na vikundi 5,000 na kitu Baringo County. Hadi sasa tumeweza kupatia vikundi 400 na kitu kwa kaunti mzima. Na unajua sasa tukiwa tumepatia vikundi 400 na kitu fedha, inamaanisha bado tuko na vikundi 4,000 na kuendelea, ambapo kila mtu analia akisema hajapata hajapata. Lakini ni vile tu uwezo sina uwezo wa kupeana zile pesa because ninapeana pesa ambazo serikali wamenipa, na wala hawajapata haimaanishi kwamba hawakutakiwa kupata. Ni kwa sababu katika hali ya ugawaji wa fedha hii kuna vikundi lazima itakosa, manake pesa ni kidogo, kwa sababu wakifanya kuomba pesa ile vikundi wakiomba kama 1,000, alafu umeweza tu kupata pesa inatosha vikundi 60, unakuta tena 940 bado hawajapata. Kwa hivyo katika ile hali unaona inachanganya wananchi, manake pia fedha hii ama pesa hii si pesa ya kurudisha. Pesa hii ni pesa ambazo unaziomba kama kikundi na unapewa bila kurejesha, si loan, ni pesa ambazo tunaita kwa kimombo grants. So kwa hivyo kila mtu angependa kupata pesa kama hizo, lakini kwa sababu hatutaweza, ninawaomba tu wale ambao hawajapata kwamba kwa nafasi ambayo imebaki bado kuna wale watapata. Nashukuru Mungu kwa sababu hatujarudia vikundi kuwapatia pesa, na tumekuwa na mikakati, na hii ofisi yangu nimefanya namna kwamba vikundi ambavyo wako town ama exposed groups na wale wako mashinani pia wote wanapata pesa. Tunatembea mpaka sehemu zingine hata watu hawajui kufanya application ama kuomba pesa kupitia fomu za serikali. Niko changamoto mingi kwa sababu kuna hata wengine wananiandikia barua wakisema, "Dear Honorable Gladwell, tunaomba pesa ya kufuga ng'ombe namna hii namna hii," kama barua, na wanakuandikia mpaka account number na kusema weka kwa hiyo account. So tunatembea, tunatuma, na natuma ofisi kule wapate kikundi hicho waeleze vile pesa inaombwa na kadhalika na kadhalika. Pia kuna changamoto ingine kwa sababu utakuta wengi ama wengine ambao wanaongea kwa machungu ama vibaya ama wakiongea kuona kwamba ni kama wamefungiwa nje. Ukiuliza swali unamuuliza yule, wewe uko kwa kikundi? Sasa kama uko kwa kikundi ngumu. Aya, wengine utamuuliza uko kwa kikundi, anakuambia ako kwa kikundi. Ehe, kikundi chenu kiko kimesajiliwa? Anakuambia hakijasajiliwa, but bado anataka ni pesa. So kuna changamoto mingi, lakini unajua tukipata nafasi mrefu kidogo ndio tutaendelea kuelimisha watu na tutaendelea kufikia wale ambao hatujawafikia, kwa sababu pia unajua kukiwa na kubadilisha ofisi, Kuna uwezekano kwamba yule anakuja si rahisi aendeleze program ile ilikuwa, atarudi kuanza upya, na itawezekana kwamba anaweza rudia hata wale walikuwa wamepata pesa, kwa sababu wale washachanuka ama wako na ufahamu na watakimbia haraka haraka tena kuomba fedha, na wale hawajapata wataendelea kukaa bila kupata. So mimi ningeomba kusema kwamba nikipewa nafasi tena tutaendeleza muhula huu ambao unakuja, utakuta vikundi vingine labda 500 ama 600 watakuwa wamepata fedha, na itakuwa imetembea sehemu nyingi ama watu wengi watakuwa wamepata. Na ninashukuru watu wa Baringo, haswa wamama na wale wamepata vifaa, tuseme kama car wash machine, wale wamepata hizo vitu za kutumia kwa kazi zao zenye wanafanya, wameweza kujimudu. Wenye wamepata pesa, wengine wamefuga ng'ombe, wanafuga wakiuza. Nimekuta wengine wametafuta, wamenunua posho mill, wanafanya biashara. Nilikuta wengine pale Kaptimbor wamepanda miche ya miti, vijana na wanauza. Unakuta wanajikakamua kufanya jambo. Shida tu ni kwa wale wakipata fedha wanakimbilia kugawa. Kuna wamama ambao nilipatia pesa na si wawili wa vikundi, wanaenda wananunua tents, wanauza, wanapata pesa. Ninajua kikundi kimoja ama mbili ambao mwaka huu mwezi wa 12 ulipofika waliweza kugawa dividends wamama 100 na kila mtu akapata 1,000 moja kama faida, na pesa bado iko account. Na sasa unaona hata wamama sura zinaanza kung'aa, wanabadilika kwa sababu kuna kitu wanapata na maisha inaendelea vizuri. Kwa hivyo fedha hii ya ugawaji ya vikundi, mimi ningetaka kuambia serikali ambapo sisi wenyewe tunahudumia waweze kufikiria kuongeza hii pesa, kwa sababu inasaidia wananchi sana. Loan ya bank imefungia wananchi nje. Loan ya microfinances ni very expensive, watu hawawezi mudu. Serikali iweze kwa hiyo njia ndogo ndogo kutoa pesa mingi kusaidia watu.